Wetu Father Francis Muchiri, na kwa niaba yangu mwenyewe ningependa kuwakaribisha nyote katika ibada hii ya misa siku ya leo, nikiwatakia ninyi nyote Krismasi njema. Merry Christmas to you all.
Merry Christmas.
Anche per i nostri amici da Italia, buon Natale. Bila shaka wengi wetu wamewahi kusaidia mtu ambaye au mtoto ambaye alikuwa hana namna, ukamsaidia wewe mwenyewe au akasaidiwa na baba yako au na mama yako. Lakini usaidizi ule mara nyingi unaleta huyu mtu aliyesaidiwa kuwa karibu sana na ninyi, kiasi cha kwamba hata anapokujulisha kwa watu, si ajabu akatumia neno huyu ni baba yangu, au huyu ni mama yangu, au huyu ni ndugu yangu. Na usipomuuliza kwa undani ana maana gani, utadhani kwamba ni ndugu yake, ni mama yake, ni baba yake, kwa sababu alizaliwa naye au amezaliwa na wazazi wamoja, lakini ana maana kwamba alipendwa na huyu baba au mama na hawa ndugu zake kama mtu anapopenda watoto wake. Leo ningependa tutafakari kuhusu maneno ambayo tunayapata katika Injili ya leo. Injili inatuambia kwamba neno alikuwako ulimwenguni, na ingawa ulimwengu uliumbwa kupitia kwake, haukumtambua. Alikuja kwa walio wake, lakini wao hawakumpokea. Bali wote waliomwamini, wote waliompokea, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maneno haya ya kufanyika watoto wa Mungu yana maana gani? Je, wewe na mimi ni watoto wa Mungu au ni viumbe vya Mungu? Bila shaka sisi sote ni viumbe vya Mungu kwa sababu Mungu aliumba kila kitu. Lakini kuna tofauti ya kuwa kiumbe cha Mungu na kuwa wa mtoto wa Mungu au mwana wa Mungu. Na ndio maana tunaambiwa watoto wa Mungu hao ndio wasiozaliwa kwa damu wala kwa mapenzi ya mwili au kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. In other words, that love between you and God transforms our relationship from being a mere creature to being a son or a daughter of God. Anaposema walio wake hawakumtambua, walio wake ni kina nani? Walio wake kwanza ni viumbe vyote, including me and you, kwa sababu sisi sote tuliumbwa kupitia kwake, sisi ni wake to that extent kwamba sisi ni viumbe vyake. Lakini pia wanaposema walio wake, ana maana Wayahudi wenzake, kwa sababu wao walikuwa na bahati ya kwamba mwana wa Mungu alizaliwa miongoni mwao. But still that was not enough, hawakumpokea, hawakumtambua. Familia yake je? Hata wale ambao walishuhudia kwamba huyu amezaliwa na Mama Mary na amekuwa na amepata malezi hapo hapo ndani, wazazi wake wenyewe ilikuwa ni vigumu kumkubali kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Walimrudisha kumwona tu kama mtoto wao mpaka alipopotea hekaluni, wakaenda kumtafuta, akaambiwa wazazi wako wanakutafuta. Naye akajibu akasema, who are my parents?
Who is my family? My family are those who do the will of my Father. Na kwa hivyo tunaweza kusema kwamba njia ya kufanyika watoto wa Mungu sio kumpokea tu, bali ni kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa nini mtu anaweza kukataa asibadilike kuwa mtoto wa Mungu? Ni kwa sababu mara nyingi tunajihisi kwamba tumetosheka, we are self-contented. Siku hizi hoteli nyingi ukienda utakuta kwamba kuna vyumba unaambiwa hii bei yake iko chini kwa sababu you share washroom na wengine, lakini hii iko self-contained everything. But that spirit of being self-contained, in other words, nimekamilika, it can also cause resistance to be transformed by God to become a child of God. And maybe Christmas is a time to pray that we surrender to the grace of God in order to become children of God.